When you are a patient does not mean you become idle. Watu wengine nafikiria sasa walikuwa mnangojea askofu, kwa hivyo tukae tu there. Si mlikuwa mnapika? Si mlikuwa mnapiga ngoma? Kuna ujanja wa kusubiri mtu na ukifanya kazi. Saa mwingine amekaa tu, ati wacha tungoje. Ungoje mpaka saa ngapi? To be patient means you must be involved. Ukingojea. Tunangojea Yesu. Sasa unakaa tu. Unangojea. Bwana asifiwe. Oh, wengine mko hapa mlikuwa mnangojea askofu, sio? Mkakaa tu mnangojea. Hata katika kungojea ni lazima ushughulike. Bwana asifiwe. Utumie nafasi ya kungoja ile kwa njia ambayo ni nzuri. So mtu ambaye anangojea na hafanyi jambo lolote ana hasara. Kungoja kwako ni hasara. Bwana asifiwe. So tunaona kwamba katika ile hali ya kutaka kufanya mambo yanabidi sisi wenyewe ambao tuko hapa. Wakati nilikuwa mnaningojea, mnanisubiri, mlikuwa mnaendelea na kuimba, mlikuwa mnaendelea na kuandika vitu fulani, mlikuwa mnaendelea kupika chakula, ama mtasema ati sitakula kwa sababu mlikuwa mnangojea? Si kuna wale wanapika? Yes, wakati wa kungojea ni wakati pia wa kujishughulisha. Kwa hivyo hata sisi ambao tuko hapa ni lazima tujue tunangoja, lakini tuna mambo. Kwa hivyo mtu anapongojea lazima utapitia katika shida mbalimbali. Unaposubiri, mambo si mazuri saa zingine na mambo si mabaya saa zingine, yanakuwa mazuri na mabaya, lakini katika hali yako unachagua. Nimewaambia ya kwamba unaweza kusifiwa mpaka uhaibike. Kuna kiongozi mmoja alisifiwa akazungumza mpaka watu wakamwambia unazungumza kama Mungu, na Mungu akasirika akakufa. My friend, usikubali sifa ambazo zinakupita. Usikubali sifa si zako. Huyo ni adui wako. Mtu anayekusifu kupita kiasi si rafiki yako, bali ni adui. Hata yule ambaye anakutusi ako afadhali. Kama ikutusi utakuwa chonjo, lakini anayekusifu mpaka unajiona wewe ndiye umefikia, na kuambia huyo mtu anakumaliza. Amen. Sasa tukiendelea utaona kwamba watu ambao ni muhimu katika maisha, watu ambao ni muhimu katika maisha ni wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe ndio niko muhimu kwa maisha. Kwa sababu wewe unachosema kukuhusu na familia yako ndio kitakuja kufanyika. Unapoamka asubuhi ukisema mimi nitakufa, ukisema hii boma nitawacha, ukisema nguo hii sitafua, ukisema hii boma sitaki, ukisema hii ugonjwa wangu umekataa kupona, yale unasema ndio itakuwa. Kama unaamini hutapona, hata nikuletea dawa, hata nikuombea hutapona, lazima useme kwamba nitapona kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe utamke mambo mazuri. Kuna watu wengi wanajilaani hapa wanapoamka, badala ya kusema mazuri na kujibariki na kubariki mji wake, anangojea bishop aje hapa kukubariki. Mimi nakuja tu kusimama kwa maneno unasema kila wakati. Kama wewe mwenyewe hujui kujibariki, anafikiri nitakubariki, hakuna. Baraka zangu zitaenda nywe, na wewe na mambo yako ya laana yataendelea. Kwa hivyo siku ya leo ni siku muhimu, haitarudi, na ni kama husikii tena sitarudia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama jana hukufanya jambo jana, nataka kuomba urudi jana ufanye. Utaweza? Si jana iliisha? Kama hukupika chakula jana, unaweza kupika chakula leo ulazimishe kirudi jana? Kwa hivyo leo ni leo. Sasa mzee Obonyo, leo ni siku yako na hakuna siku nyingine itakuja. Na maneno ambayo nataka kusema hapa ni kuhusu mji huu, mji ambao labda umeudharau, mji ambao labda umekuwa ukifikiria hauna baraka, mji ambao ulikuwa unafikiria Mungu hakutambui ukiwa hapa, lakini sasa Mungu ameutambua mji huu na amekutambua. Lazima ukae mtu tofauti, kwa sababu kuanzia leo kuna safari mpya. Bwana asifiwe. Tunaanza safari mpya.